Malalamiko kwamba mizani hii inasababisha foleni. Ndio maana mimi nimekuja leo hapa nione kama mizani inasababisha foleni. Imetokea kitu kama kamgomo, ni kana kwamba huu mzani hatuutaki. Sasa nimekuja hapa kuangalia kama kweli unasababisha foleni. Taarifa niliyoipata kwamba mizani hii iko miwili na kila dakika moja kila mzani unapitisha gari moja, na sio zaidi ya dakika moja, ni dakika 50 mpaka dakika 55 gari inakuwa imeshapita. Sekunde moja, sekunde 55 mpaka dakika moja gari inakuwa imeshapita. Kwa hiyo ina maana kila dakika moja inapita magari mawili, ili mradi magari yawepo. Lakini magari kama hayapo hayawezi kupita. Ninachokiona ni kwamba jana madereva, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, mlifanya mgomo jana. Leo ni tarehe 29. Jana tarehe 28, ndugu wa Tanzania wenzangu na madereva wenzangu pamoja na wafanyabiashara wa malori mlifanya mgomo wa makusudi, na mgomo huu ni kufifisha juhudi za Chama cha Mapinduzi, juhudi za rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye anakarabati bandari, anatengeneza barabara ili sasa watu waweze kufanya biashara vizuri. Mzani hii wa Tanzania najua mnajipenda, na mimi mwenyewe ni Mtanzania najipenda, lakini pia mnapenda mali yenu na mnapenda barabara zenu zisiharibike, na kazi ya serikali ni kuwasikiliza hoja zenu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, miaka mitatu minne mitano iliyopita bunge lilikuwa linawaka moto kwamba barabara zinajengwa vibaya, barabara ni mbaya. Ndio maana wakala wa barabara ukamtafuta mhandisi mshauri aweze kutuelekeza kwa nini barabara tunajenga zinaharibika, na matokeo ya utafiti huo ukaonyesha kwamba ni kwa sababu magari yanabeba mizigo mizito. Ndio maana tumerekebisha uzito wa kubebwa na magari, lakini ili tuweze kucontrol huo uzito, tusije tukaharibu magari, tusije tukaharibu barabara, ndio maana tunaweka mizani. Hii mizani tunatekeleza kilio cha Watanzania ambacho kiliwasilishwa na bunge kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba fedha za Watanzania zinatumika na barabara siku mbili inaharibika. Ndio maana ya kuweka mizani. Sasa kauli ninayoisikia wanasema mizani hatuitaki, maana yake kwamba uendelee kuharibu barabara, si ndio maana yake jamani? Sasa tayari tumeshafanya utafiti. Jana kulikuwa na mashetani watatu. Jana kulikuwa na mashetani watatu ndani ya bandari ambao waliwaambia madereva wao wafanye mgomo. Kwa hiyo na wao wameshiriki mgomo, na hao wote ni nao, na pia wana ICD. Sasa niwaonye kabisa na wafanyia kazi, lakini pamoja na huyu tajiri wa Prime Fuel ambaye usiku nilimpigia simu na kweli ingefika saa 1 hajatoka, nilikuwa nataifisha magari yake yote na leseni zake zote ningefuta, asingefanya biashara hapa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu wafanyabiashara, hii bandari ni mpaka. Bandari ya Tanga ni mpaka wa nchi, bandari ya Mtwara ni mpaka wa nchi, Tunduma ni mpaka wa nchi, Sirari ni mpaka wa nchi, na maeneo mengine yote ambayo tumeyajenga ni mpaka wa nchi. Mamlaka ya mpaka wa nchi ni serikali, sio mtu binafsi. Serikali ndio yenye mamlaka ya kufunga au kufungua mpaka, lakini sio mwananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo kitendo cha mwananchi kufunga mpaka, yeye kama yeye amekwenda ameleta lori ameliweka hapo, ameondoka, najua ni zito, kabeba na funguo, maana yake huyo hana tofauti na mtu ambaye anahujumu uchumi wa nchi, ni mhaini. Kwa hiyo lazima wafanyiwe kazi, na ninao jana ambao wamefanya hilo wakiwa na madereva wao pamoja na ICD zao. Na niwaambie kabisa mpaka tarehe 17 ndio nitakuwa natoa leseni za ICD.
Kwa hiyo hao walioshiriki hilo zoezi jana wanafanyiwa kazi. Ukiona application yako haijatoka, maana yake ulikuwa mhaini. Ngoja tukuonyeshe. Na niwaambie madereva wenzangu, ni watoto wa masikini kama mimi mtoto wa masikini. Usishawishiwe na tajiri yako. Kitendo cha wewe kuzuia magari yasipite kwenye barabara inayoingia bandarini, maana yake unafunga mpaka, maana yake wewe ni mhaini. Mhaini wa nchi ni mhaini wa serikali, na sheria ipo ya wahujumu uchumi. Kwa hiyo utashtakiwa kama mhujumu uchumi. Ndugu zangu, dakika moja ukizuia bandari isifanye kazi ni mabilioni ya hela. Tukikufungulia mashtaka wewe, sijui kama utatoka, utaishia huko huko. Kwa hiyo naomba nitoe taarifa kwa Watanzania na hasa hawa truck operators, mjifunze mambo mengi, lakini kuna mambo mengine ambayo nimeamua kuyasema, pengine madereva waliyafanya bila kujua au pengine walitumwa. Lakini kama ulitumwa, elewa kwamba unachotumwa wewe ni muhaini. Sitarajii tena kuona kwamba mtu anazungumzia suala la hii mizani, na nitoe taarifa na kwamba ndio msimamo wa serikali, hii mizani haiondolewi. Nirudie tena, mizani hii haiondolewi. Tutakachofanya ni kuboresha ili upimaji uende haraka na magari yatoke haraka, kwa sababu bandari yetu sasa tunakarabati magati, magati yanakuwa mengi na meli zitakuwa nyingi. Naanza sasa mabewa mengine kuyavuta, unakwenda kuyakilia kule Kwala. Kule Kwala ni sehemu kubwa sana na tumeshaanza kuifanyia kazi. JKT wako wanajenga msingi mzuri ambao makontena tutakuwa tunayavuta tunayapeleka moja kwa moja wapi. Kwa hiyo kwa siku za mwanzoni tutakuwa tunafanya clearance Dar es Salaam, tunafanya clearance mpaka na kule Kwala. Lakini kama tukizidiwa tunapata mpango mwingine, na ndio maana tunajenga, tuna gati moja na karibu bilioni 137 tunajenga Mtwara. Lakini karibu tutasaini mikataba kwa ajili ya kujenga magati, kukarabati gati la Tanga na kujenga magati mengine mawili makubwa na kudreji pale Tanga ili kuweza kuongeza uwezo wa bandari zetu. Hapa tunajenga magati karibu 11 na yatakuwa na kina kikubwa, na moja tayari tarehe 1 tunakabidhiwa, mpaka tarehe 10 tayari la pili itaanza kufanya kazi. Na ukiangalia mimi kila siku nahesabu meli kule, lakini